Kuna janga kubwa sana kwenye jamii na janga hilo ni ndoa za kisheria, eh? Au ndoa ambayo ipo kwa sababu tu ya sheria fulani ya kidini, lakini upendo umetoweka. Lakini hata katika vitabu vitakatifu upendo kwanza, alafu mambo mengine. Sasa upendo ndiyo amri kubwa, baadhi ya vitabu vimeandika hivyo, nadhani ni vyote vya kidini, upendo. Sasa ndoa inapokuwa imeunganishwa tu na pete, hiyo sio ndoa, maanake wewe ni single ndani ya roho, ila kwenye mwili umeolewa. Sasa ni vizuri sana wanandoa kuunganishwa na upendo, wala sio na pete, wala sio na sheria fulani fulani, sababu mtu anapoishi kisheria maanake haishi kwa upendo. Sasa ninyi wanandoa, haimaanishi kwamba mtaishi kuwa kwenye msawazo wa mawazo kila mara. Mnaweza mkatofautiana kwa vitu vingi sana, mwingine akadhihirisha udhaifu wa aina fulani. Sasa ni vizuri kukaa pamoja na kuyajenga mambo vizuri ili upendo umee. Upendo unamea zaidi kwa watu ambao wanakaa pamoja na kutathmini safari yao. Ndugu yangu, mpende sana mumeo, mpende sana mkeo, hata kama ana madhaifu fulani, kaa naye umjenge, umfanye awe bora kesho na kesho kutwa akusimulie. Lakini wewe ni single ambaye umevaa pete halafu unaonekana ni mke wa mtu, moyoni mwako ni single. Kwa nini? Eh? Kwa nini uishi hivyo? Ishi vizuri bwana, makwazo yapo, eh? Muyaweke vizuri bwana. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.